Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Unaoitazama kwa sasa ni nembo ya Young Africans, lakini kwa sasa inapepea ndani ya South Africa katika mji wa Pretoria, ambapo leo hii wananchi wanakwenda kuwakilisha Tanzania katika mchezo wao wa hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na huyo ni mwanadada miongoni mwa matajiri mjini wanaotamba pale Dar es Salaam, Madam Anet. Kwanza safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka hapa South Africa Pretoria, unaonaje? Sikutegemea kama ingekuwa rahisi kiasi kile, lakini kwa wewe pia.
Safari ilikuwa poa sana, ni it's a good experience kwanza kwa kusafiri siku 3 kutoka Tanzania kuja South Africa na basi. Yaani upite Zambia, Zimbabwe, utafute South, sasa hivi tuko Pretoria kama hivi tunapeperusha bendera ya Young Africans. Kwa kweli ni kitu cha kumshukuru Mungu na ni kitu kikubwa sana. Yes. Safari ilikuwa nzuri.
Kitu gani umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza umoja, upendo na kama Young Africans ni watu ambao tuna upendo sana. Yaani tumesafiri watu 50 kwenye basi, lakini ni kama vile ni watu waliotoka kwenye nyumba moja, yani watoto wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo safari ilikuwa nzuri, safari ilikuwa kifamilia zaidi.
Kwetu kama kwetu, kwao kama kwetu.
Yani hii inaitwa hivi, wewe huwezi kusema hiyo inaitwa hivi. Kwetu kama kwetu, ila kwao kama kwetu.
Pretoria inapendeza sasa hivi. Jana na kijana wananchi. Japo wote mnashia kana, lakini Young Africans.
Young Africans imekuwa kubwa zaidi. Kwa kweli tumekuja kwenye mji wao, lakini mpaka sasa hivi tumewafunika. Yanga tumekuwa wengi, ndio maana ile kauli ya kwao kama kwetu inaenda kudhihirika leo. Kila unakopita ni kijani na njano ya Yanga peke yake, pamoja na kwamba tuna share color ya jezi. Yes.
Kwa macho unakitazama, unaiona Young Africans ikienda kuweka rekodi ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu.
Yaani rekodi tushaweka, ni kwamba tunaenda tu kuhitimisha. Rekodi tayari tumeshaweka, tunaenda kuhitimisha. Ungekuta sio haina ulazima kucheza, tusingecheza, lakini kwa kuwa ina ulazima, lazima tufike uwanjani idhihirike. Ndio, yani tunaenda kufanya hitimisho. Yes.
Okay, wananchi wale
Si tayari tuko nusu finali bro, ulikuwa hujui? Yaani wewe uko Pretoria, yaani wewe uko Pretoria alafu uelewi? Unazingua bwana. Sisi tayari tushafuzu. Yaani hapa tumekuja kufanya tu hitimisho, tumekuja kumaliza kanuni nasema nini kwamba lazima tuje. Exactly.
Hatari. Nchi itasimama.
Nchi lazima isimame. Nchi lazima isimame.
Na maneno yanazungumzwa.
Hapa tunasubiria kama mpaka saa 5 usiku hivi, saa 6 tutakuwa na kauli ya kusema.
Okay.
Tutakuwa na kauli tukiwa tumeshafanya tumeshafuzu, ila tukiwa tumeshatimiza kanuni tutakuwa na kauli ya kusema.
Kama nyie kuhamisha Okay. Kwa hiyo mnakuwa mnasubiria mechi nyingine kwa.
Tunasubiria mechi nyingine.
Nao kwa nini msiwaombee pia? Kwa nini nyie msiwafanye nao sasa hivi wameshafuzu?
Tusiombe.
Wakahitimishe.
Sijawahi kusikia mtu anamwombea adui yake mema, na kama unamwombea mema basi inakuwa ni kinafiki. Wema wa kupalia moto. Wanasema adui ukimwombea mema umempalia moto. Sisi hatuwezi kumwombea mema Mamelodi kabisa.
Basi na Al Ahly na Simba.
Wale siwezi kuwazungumzia kwa sababu sidhani kama ni nafasi yao ya kuwazungumzia saizi. Saizi tuko na Mamelodi, tudili na Mamelodi, tudili na Young Africans. Hao watu wengine hao sio wakati wao, tusiwape ya time ya bure.
Sawa, neno moja, wachezaji ambao walikosekana za mwalimu anasema kuna watakaorejea leo.
Yanga bwana, Yanga ni kubwa. Yaani hata leo tukisema tunamweka Engineer Hersi, tunamweka Ally Kamwe, tunamweka Kindoki, tunakuweka hata wewe kama ni mwana Yanga. Magoli lazima yaingie.
Nasimama namba ngapi? Maana mimi namba 9 pale 10 Pacome atakuwa kae nje kidogo.
Bro, ni mwenyewe akiniweka uwanjani pamoja na kwamba ni Yanga hii ya Gamondi, hadi shabiki ukimweka uwanjani anafunga.
Yanga hii ya bwana.
Kwa sisi hatutegemei wale ambao hawakuingia uwanjani wakati uliopita, lakini mimi naamini tuna timu bora na yeyote atakayeingia kwenye kikosi leo anaenda kufanya maajabu.
Sawa, mimi nikushukuru sana, tukutane baada ya mchezo, watu washerekee tuone kweli hiki wanachokizungumza.
Tukutane baadaye. Ndio maana nimekuambia ikifika saa 5 usiku nitafute, nitakuwa na kauli ya kusema.
Simu zitaita.
Fresh.
Simu zitaita leo.
Simu ziite, simu ziite, simu ziite.
Haya, tajiri.